Sasa unapenda vitu gani labda?
Anapenda mpira.
Unapenda mpira. Shabiki wa timu gani?
Kwa Tanzania kwa kweli naipenda sana Simba Sports Club.
Ah, Simba. Wachezaji gani ambao una imani nao kubwa sana, uwezo wao namna wanavyocheza?
No, na imani na timu nzima. Actually na imani na timu nzima ya Simba, na imani
Kwamba kuna mchezaji kwamba akikosekana au kidogo unasema hapa tuna
Hapana, mimi naamini mmoja akikosekana, yeyote anayekosekana, maanake unajua mpira ni chain. Mpira ni chain. Kwa hiyo siwezi kusema bwana bila ya huyu Simba haiendi, hapana. Wachezaji wote, kwa sababu hata huyo utakayesema kwamba bila ya huyu timu haiendi, hachezi peke yake. Maanake analishwa, kama ni kulishwa mipira analishwa, kama ni golikipa manake ana mabeki wazuri. Hakuna golikipa yote duniani kwamba kusiwe na mabeki wazuri halafu yeye ashambuliwe tu dakika 90 zote halafu eti aokoe asifungwe, haiwezekani. Kwa mimi naipenda timu nzima, naridhika na uongozi ambao upo. Kikubwa ambacho sasa hivi nafikiri ni kwamba tunapaswa kama wanasimba kuongeza umoja na mshikamano na kuwa na maono ya mbali kama ambavyo viongozi wetu wanataka tuwe. Wanataka tuwe na maono ya mbali, tusiwe na maono ya karibu karibu, maono ya kiyanga Yanga tu kwamba sisi tunataka tuiangalie Yanga. Hapana, yani Yanga tumeshaiacha, yani hatua hii ya kubishana na Yanga tumeshavuka. Sasa sisi tunatakiwa tushindane na kina TP Mazembe, Esperance, Al Ahli huko, wa Casablanca, yani haya matimu makubwa ili tuweze kuvuka hapo sasa tuanze kutoka na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani ni kipindi cha kuongeza umoja, mshikamano, lakini kikubwa tusiridhike. Yani tusiridhike. Kila mechi tuione ni mechi kubwa. Yani kila mechi kwetu lazima tuione kama ni mechi tunayocheza na Yanga. Lazima tushinde. Yani kila mechi kwetu hiyo ni finali ili tuweze kuwa na uhakika wa ubingwa, lakini sio tu kuwa uhakika wa ubingwa, ili tuweze kuwa timu bora itakayoweza kuwa na jina kubwa na heshima kubwa barani Afrika na nje ya Afrika.